Yaje? Leo nina maswali mawili na maswali yenyewe si magumu wala si rahisi, mpaka ufikirie sana kupata majibu. Sasa nauliza hivi, kuna vitu viwili ambavyo tukifikiria vizuri hawa wanasiasa wanatuchezea walai. Haki ya Mungu, ukifikiria vizuri hivi vitu mpaka ujue mwanasiasa anakuchezea. Nilikuwa nataka niulize kati ya sirikali, unaona sirikali na serikali, unaona sirikali na serikali, unaona serikali na serikali ni vitu viwili tofauti, ambapo hizo vitu vinatumika wakati mmoja na kwa mambo tofauti. Wajua ndugu zangu, tukifikiria vizuri haya mambo pole, excuse, hiyo ni Colombia. Wajua ilikuja sasa mpaka sina, sijui kama na barakoa sije nikakuambukiza. Ngoja niangalie kama nina barakoa. Hii barakoa, barakoa, barakoi, yote hiyo niko na barakoi, barakoa, barakombia, ama nivae, mtasikia nikiongea. Iko handsome sana hii barakoa, iko handsome. Tuache na barakoa. Sasa nilikuwa nataka niulize hivi, hii siasa hawa jamaa wanatuchezea. Kuna serikali na serikali, ushaona? Kuna serikali na serikali. Hizi vitu viwili ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kitu kimoja, vice versa. Ni kama vile utembee na kichwa ile hali uko na miguu. Sijui kama unanipata. Wewe una miguu lakini unatembea na kichwa. Hebu fikiria hiyo kitu. Sasa serikali, mimi nimekaa nikafikiria, lakini pia nyinyi nitakana mnisaidie. Mwenye ako na swali ataniuliza, na sio ataniuliza, atauliza, tutamjibu, kwa sababu ni wengi wako ndani humu, tutasaidiana kutafuta majibu. Maanake pia mimi ndio maana nimewapea hii. Kuna mwenye atatafuta jibu lake tofauti na langu, na mwingine naye atatafuta swali lake alete to discuss. We are here for the discussion and we want to know what is the meaning of the serikali and serikali. Okay? So, serikali ni nini na serikali ni nini? Serikali ni akina nani na mbona itwe serikali? Na serikali ni kina nani pia na mbona itwe serikali? Kwa mtazamo wangu, serikali ni vitu fiche fiche, siri, Vitu vya siri siri vyenye havitakani vijulikane, lakini viko kwa serikali, yani viko kwa serikali, si ndio? Na serikali, hilo ndo swali sasa. What is the meaning of serikali? Wewe unaielewa vipi? Ndio maana nataka niwaulize. Na ni nini maana ya serikali? Mimi nishawaambia moja yenye naelewa, but wewe kama una zaidi uniambie. Lakini baba, mimi nauliza hivi. Kwa nini nasema serikali ni vitu fiche? Nasema hivi kwa sababu ya hivi. Wajua, wanasiasa wanatuchezea sisi.
Ni kama mpira, unaona vile unacheza not handball, football. Wakati mko uwanjani mnapasiana, unapea huyu, unampea huyu, anakupokonya, anaenda hivi mpaka mnafungwa ama mnafunga. You see? Sasa hapo ndo maana nataka kuambia kuna vile serikali inatuchezea. Haya, na inatuchezea vipi? Pale anapokuja kuomba we kura, MCA, senator, governor, MP, haya, deputy president, mpaka president mwenyewe. Hao ndo watu wanaform kitu kinaitwa serikali, au sio wazee? But sasa what is the meaning of serikali? Na serikali hii inafanya kazi vizuri kulingana vile wanavyosema? Na je, na kama inafanya vizuri, ni kwa nini tuilaumu ama mbona hatufaidiki ama mbona hatuifaidi? Unaona? Kwa sababu mwanasiasa akija kukuomba kura wewe kama mwana kama, ngoja nizime kitu hapa kisinaleta kelele. Ngoja kidogo nizime kitu hapa kinaleta kelele, kinaleta mambo yenyewe sielewelewi hapa. Okay, sasa inaleta mambo fiche fiche fiche, namaanisha hivi. Unaona mwanasiasa akija kuomba wewe kura anasema vizuri kabisa, oh baba, najua hapa mnakufa na njaa. Na kweli ukicheki yenyewe kweli huyu jamaa ameongea point. Hapa tunatakana tupate chakula. Mnakufa na maji, hamna maji. Kweli anaongea point, hatuna maji, nitakana tupate au sio wazee? Tupate maji. Hapa naona hii daraja yenu hii, kuna vile mvua ikinyesha nyingi inaweza peleka hata watoto wenu. So hilo ni jambo muhimu pia, na kweli nitakana huyu jamaa akipata arekebishe. Unaona vile huwa tunajichanganya. Haya, anaongea hii soko yenu kuna vile nataka na security lights for your own purpose, yaani kusiwe na mnaweza fanya kazi, mnaweza uza mpaka usiku, na pia kutakuwa na security as in sasa mwezi biana, unaona vitu nzuri sana, right? Yaani unaweka tiki, unaona. Lakini sasa tuje kwa jina serikali. Huyu jamaa ameongea vizuri akimaanisha kuwa nini serikali, si ndio? Ambapo sasa alivyokuambia vile, ujua kweli akisema hivi huyu ndo mwenye huyu sasa ndo atanyorosha, huyu ndo, hii ndo serikali, unaona? Lakini itaitwa serikali wakati ashaingia, ushampa ameingia. Kwa nini sema hivyo? Inaitwa serikali kwa sababu sasa akishaingia vitu ni opposite. Bila nimesema upside down, yaani unatembea na kichwa wakati una miguu, unatembea na kichwa wakati una miguu. Sasa kule akifika anatembea na kichwa, atembei na miguu tena, anatembea na kichwa, atembei na miguu. Kwa nini nisema hivyo? Pale kama alisema baba, nyinyi mnafaa mpate maji. Sasa hiyo maji ndio mpati. Ushaona? Zile pesa za maji zinakuja zinaingia mfukoni, jamaa anatia ndani. Alikuwa mkonde kama mimi hivi. Ngoja muone. Unaona? Hivi. Maso hizi vitu hakuna. Hakuna. Kembamba, kembamba tu hivi hivi. Baba Akiingia pale baba, anakuwa namna hii sasa. Unaona? Anakuwa mijitumbo hiyo, migari mikubwa, unaona? Mikono mizito mizito kwa pesa yako. Sasa ndio ishakuwa serikali. Yaani hii serikali imekuwa serikali, yaani vitu hii serikali ina mambo fiche yenye huwezi kuelewa. Sasa jamani, natembea hata akikuona njiani akumwagia matope, hawezi hata lift ya kupi, na wakati alikuwa anatembea na mguu.
Anatembea na miguu mbaya mpaka kiatu kinaisha. Wewe wasema nini? Wewe unasema nini? Lakini pale ushampa, hakuna kutembea na mguu. Gari ushampa, nyumba ushampa, mshahara unampa, watoto unamsomeshea, anaishi pale pazuri. Unaona? Sasa ile mambo ulikuwa umfanyie wewe, yani akufanyie wewe, wewe ndo unamfanyia. As in sasa wewe ndo MCA. So jipigie makofi. Yani wewe ni MCA, yani wewe ni governor, wewe ni senator, wewe ni MP, wewe ni president, wewe ni deputy, yani wewe ni kila kitu kile unajua kiko kwa serikali. Wewe ni kama unaweza kupea rais mshahara wewe, eh? By the way, yani hebu just think, how God is great, grateful for us. Eh? We have nothing but we lead. Unaona? We have nothing but tuna, eh? Ushaona mtu fukara mana kitu, yani mtu chakari, ana ndo sisi, lakini una pesa sijui zinatoka. Mungu ni wa ajabu wewe. Anakupea pesa, unampea, unamlipa president, governor, senator, ma MCA, ma women rep, manini wote wewe ndo unawalipa, unawasomeshea mtoto. Na wewe mtoto wako anasoma wapi? Matopeni. Yaani hata shule yenyewe mwanangu, hey, haina hata mlango. Choo yenyewe mwanangu, yaani ni ile ile ya magogo, lakini watoto za analog tu, gogo limewekwa hivi hivi katikati shimo, huku kwingine kando kando hivi shimo. Wewe ni uende zile za, alafu ukanyage vizuri. Usipokanyaga vizuri unateleza ndani. Just think about that my dear. Eh? Hatuna pesa, hatuna walai, inshallah akbar albarakatu, sijui nimesema hatuna, we don't have money but we pay from up to down, au watu wote, yaani kutokea juu mpaka chini, wote tunawalipa mshahara tena same. Yaani kila kitu, ukienda kununua unga ushamlipa, ukienda kununua maziwa wewe si unakulanga unga mwanzo, omundu kumundu, omundu kumundu mwanangu, sima itoke kwa sufuria, sima ende ingokho itoke kwa sufuria, winya kulia ulianga busuma sana. We niambie vile sisi ni matajiri. Sasa hii Kenya ingekuwa imenyoroshwa vizuri, hao watu vile tunawalipa mishahara vizuri tu hivyo, eh? Alafu watufanyie mambo vizuri, kila kitu pia sisi huko chini ikikuwe vizuri, wangekuwa wanakula mshahara wa aina gani? Si ni mkubwa sana, mkubwa tena sana, but they don't think about us. We just only think about them, but they don't think about us. Why? Just think about yourself. Why? Jiulize tu why. Utarudi kujijibu Z because you don't have an answer to answer yourself. My dear, even if I'm stupid, but I think something can help us. Eh? Hao wenye wajifikirii, wenye wafikirii wametusaidia na nini? Wewe si unaona tu, yani vile wewe ni tajiri unalipa mtu mwenye anaitwa preso, MCA, governor, wote hao ni pesa yako hiyo, lakini hakuna kitu tunasaidika nacho. Choo ni ile ile, maji ni yale yale ya mtaro, tena mpaka mvua inyeshe, inshallah Mungu anatupenda, inanyesha tunakunywa hiyo hiyo, eh? Ai jameni, si mtu angalie kwa bwana. Enough is enough my bro. Think about that. By the way, Mi ni just a little maswali tu. Oe, jiulizeni nyinyi kwa nyinyi, alafu pia yani comment nipate kitu umejibu, then ama kama una swali pia rusha pale kwa comment, we comment alafu acha nini yako nipitie nichambue, alafu ile yenye nafaa tuweke niangalie vile tutaiweka, alafu tena pia tupate ili tuendelee kujua what is yani ni nini muhimu ya sisi na wale, eh? Ama wale ni muhimu kivipi na sisi sio muhimu, yani vitu kama hizo. Ndugu zangu, fikirieni wa. Think, think. Sisemi kuwa mfikirie, mnafikiria, but think more, more and more and more and more. So by the way, mi hupenda kuuliza halafu tena napenda kuomba msamaha. So kwa yule nimemkosea ama nimemgusa kwa njia ingine mbaya ama namna gani, mimi huombanga msamaha, nisamehe tena sana. Alafu kwa yule mwenye amefurahia, we kama umefurahia, tupa ka comment kako bwana, like hapo, share, kila mtu apate ujumbe kama huu, alafu tusaidiane sisi kwa sisi, ama ni aje? Sina mengi, ni hayo tu, tusaidiane ama ni aje? Thank you very much. Have a good day. Bye.